We guys, nakwambia sasa mambo inazidi kuchemka hapo social media. Nakwambia mke wa Karangu Muraya ambaye anafahamika kama Carol Kim. Sahi ni kama ameamua wacha iwe ni mbaya mbaya. Saizi ni kama ameamua kukua hardcore. Na nakwambia ameweza kupost post ingine imebidi nimecheka. Kwa sababu like, hey, this lady is just becoming amazing. Yani ameamua kukua like hamtaniuzia woga, hamtaniambia venye mnataka na hamtanifanya ati nishinde nikilia ama nikiomboleza ama sijui nikikuwa aje. Venye mnakuja ndio venye pia mimi nawarudisha. Hivyo ndio Carol Kim ameweza kuamua. So alienda pale kwenye Facebook na akaweza kupost post fulani hapo. But before niweze kuambia alipost nini, kama huja subscribe, kama ni mara yako ya kwanza kujiunga nami, ensure una subscribe ndio udaku isikuwe inakupita. Unajua sasa udaku haitaki uzembe. Wewe after umesubscribe na umering kengele, the moment naachilia tu hizi news, unakuwa among the first people kujua ni nini ambayo inaweza kufanyika. So mrembo wetu ameenda pale Facebook na akaweza kupost picha yake hapo, na kisha akaweza kuandika na sijawahi waonyesha hadi thighs. Thighs ni mapaja. Alafu mnaniita wa Kiero Gitune. Ah, Kenya is not my home. Alafu akiweka kemoji fulani pale. Yaani nakuambia sasa leo ameamua ni mbaya mbaya. Yaani anasema hajawahi tuonyesha, including mimi na hata wewe. Hajawahi tuonyesha hadi thighs zake. Alafu sisi tunashindia tukimuita nini? Kiero Gitune. Najua hiyo inamaanisha like ukiangalia kwa Kikuyu ni kama mtu wa kuleta mikosi, mtu wa kusababisha vitu fulani fulani. Yeah, mtakubaliana na mimi na kama nimekosea pia muweze kuniambia inamaanisha nini pale kwenye comment section. Na wacha tuende pale kwenye comment section ya hapa. Hapo sasa ndio kuna maneno kwa sababu imagine hatujaona akiposti hivi, lakini imagine mpaka anatupostia hivi. Anatuambia hajawahi tuonyesha hadi thighs. Kwa nini tumuite hivyo? Hebu tuone watu comment section nao wameweza kusema nini. So hapa comment section ndio kuna bamba by the way. Kuna huyu ambaye anaanza na kusema guys, mkuje niwapige picha. Na huyu mwenye anasema guys mkuje niwapige picha ndio aliweza kupiga Carol Kim hiyo picha kwa sababu Carol Kim aliweza kumtaga hapo, anaitwa Eric Mavpix, unaona? Alafu Nandwa ndio huyo Nandwa Isaac pia akakuja hapa akasema in fact, hebu tuonyeshe ndio wasikie vibaya. Yaani Nandwa Isaac anataka aweze kuonyeshwa mapaja ati ndio watu wasikie vibaya. Na hapa Carol Kim ikabidi akamjibu akamwambia itabidi twende swimming unione na bikini. We heri Nandwa Isaac amepata form. Itabidi aende swimming ndio amuone na bikini. Hivyo ndio Carol Kim anaambia Nandwa Isaac. Nandwa Isaac naye akasema siwezi achilia umrembo hata kama ni wa wenyewe, mimi na yeye tu. Nandwa Isaac akasema pin location haki, it's been long. We acha ninyamaze. Haya, mwingine akaambia hapa Nandwa Isaac bila kuona thighs Nandwa. Yaani nakwambia watu wanapenda picha kama hizi na wanapenda post kama hizi. Haya, mwingine akasema Nandwa Isaac, wacha ni tag Christine huku, kuna mtu analala njaa leo. Alafu mwingine akaweza kucheka hapo. Then kuna huyu anasema pole on behalf. Haya, Carol Kim akasema mnilipe. Then mwingine akasema tiga na antu. Alafu mwingine akasema as long as God loves you and you love him right back, hizo zingine ni kelele. Haya, kisha kuna mwingine akasema you can't shame the shameless, akaweka emoji za kucheka pale na akaendelea kwa lugha ya Kikuyu. Alafu Karangu Muraya mume wake ameweza kukuja, na sio rahisi nione Karangu Muraya kwa posti za Carol Kim, lakini pia yeye hapa ilibidi aweze kukuja na akacheka, akaweka zile emoji za kucheka. Na hapa sasa lazima niweze kufungua reply nione kuna nini iliendelea hapo. Carol Kim naye pia akaweza kucheka, yani imagine mume anakuja anacheka, pia mke anakuja hapo anacheka. Alafu kuna huyu akaambia Karangu Muraya, kana we color blind man. Aha, ngia red no, oi, sijui anamaanisha nini, hebu mnisaidie kuelewa. Aya, mwingine akaambia Karangu Muraya, keep strong brother. Aya, mwingine akaambia Karangu Muraya, you can tell us bro, is it red? We yaani kwani ni nini hiyo ni red guys? Wale wenye sasa wanauliza Karangu Muraya atuambie kama ni red ama hapana, kwa sababu unajua ikikuwa sijui ndio red ndio inakuwa ni yule mtu wa mikosi nini hivyo. So ndio Carol Kim alikuwa anauliza na hamjaiona mapaja yangu, kwa nini mnashindanga mkiniita mimi ni mtu wa kuleta mikosi, mimi ni mtu wa kuleta mambo mabaya? We haya, kuna mwingine akaambia Karangu Muraya, brother hata hajakatika shingo na unafurahia mapaja.
Really hauna content we. Haya, tuweze kuendelea. Kuna mwingine anasema hawaelewi Kiero Gitune inamaanisha nini? Ati hawaelewi. Ai, tunaelewa, hata mimi pia si msapere, lakini imebidi nielewe kwa sababu nilijua hapa penye mapaja imetajwa. Acha niweze kung'ang'ana nielewe hiyo inamaanisha nini. Mwingine anasema I want to be Carol Kim in my man's life now. Nikipata roho kama hii ni hivyo, utapata, usijali my dear. Then kuna mwingine anasema aki nakupenda bure Mingoro nene Kairitu. Aya, twende kwa mwingine anasema you look beautiful than those insulting you. They are the ones with red thighs. Ignore them. Na by the way, acha niulize guys, kwani kuna kuanga na red thighs ama ni nini inaendelea hapa? Najua mnanichanganya by the way. Aya, mwingine anasema nini? Watu ni kucheka tu, yaani watu leo wameamua huku ni mbaya mbaya. Mwingine mpaka anatuquotia verse ya Bible, Isaiah chapter 66 verse 13. God is with you even on your hardest days. Wengine ni kucheka tu, ni kucheka tu kwa sababu leo mnashangaa kwani Carol Kim ameamua aje. Aya, na mwingine akasema nikisikia mwingine akisema makaa Kambiti zinauzwa na Ghost. Sasa wanakutafuta hata kwa makaa surely. Carol Kim akajibu akasema wana. Aya, mwingine akaambia Carol Kim wachana na red thigh. Kwanza mbona hiyo ni scar umeichorea maua? Si ndio nimeanza kuwa nabii, mlete mashida zenu hata tuende tukaombe. We? Aya, Carol Kim akaweza kujibu huyo akasema scroll polepole utapata answer. Huyu alikuwa ameuliza wachana na red thighs. Kwanza mbona hiyo ni scar umeichorea maua? Si ndio nimeanza kuwa nabii, mlete mashida zenu hapa tuende tukaombe. Aya, mwingine wanajibu tu hapo kwa Kikuyu. Mwingine anasema hakuna mbaya kama kutusi mtu hakutusi, ni mbaya kutoka leo na mind my own business. Aya, mwingine akasema hapo hiyo haina comeback. Mwingine akasema sisi ni wabaya, tusamee tu bure, Mungu atuhurumie, tuache hiyo tabia ya kukutusi. Aha, mwingine anasema mzee hangekuwa uhai saa hii kama ni kweli, wachana na watu. Mwingine akasema nafurahia nikikuona umefurahi, tigana na thu. Akamaliza na haha. Kikuyu. Mwingine anacheka tu pale. Mwingine anasema mimi huomba roho kama yako, you are strong. Na kisha mwingine anasema si unipe heel moja walai. Carol Kim akamuuliza unavaa namba? Alafu mwingine anasema what have never been answered ni nini hii huanga kwa left leg ya Caro? Aha, huyu ameuliza swali, what have never been answered ni nini hii huanga kwa left leg ya Caro? Nakwambia watu wanapenda kuuliza maswali. Aya, akajibiwa Carol Kim akamwambia pambana na maisha yako, si yuko hapa kukufurahisha. We Carol Kim ameamua ni mbaya mbaya. Hebu tuone hapa wengine wanasema nini. So after Carol Kim akamjibu hivyo, huyo akakuja hapa akasema Carol Kim guy, acha nilale aki juu nishaomba, sitaki kujiunga na scene saizi ya makeup emoji za kucheka. Mwingine akaambia Carol Kim vile inafaa akae kwa lane yake. Mwingine akaambia Carol Kim ajue kujipodoa kwanza then akuje kuku attack. We, mwingine akasema haikaangi poa bas. Mwingine akasema I love it when they thought you will be broken by their hurtful words. Chukua hiyo mawe, jenga bridge uvuke ng'ambo ile. Good night Mrs. Karangu. Haya, mwingine akakuja akasema hapo Moni Maigania, napenda Carol Kim mwenye naona this time aki Kairetu Gatagua Guaga. Haya, mwingine akisema Kiero, mwingine akisema Carol Kim sijaelewa but it sounds funny but mama umeitwa majina mob. Mwingine akasema Carol ni waragia mno. Mwingine akasema wachana na Thailand Caro. Mwingine akasema ni honest kazi kwako. Mwingine anacheka tu pale. Aha, na nakwambia comments hapa ni mingi. Mwingine anasema Carol Kim wacha kupacha watu. I think people are still mourning kana ni hao. Aya, alafu Carol Kim akamuuliza who is not mourning? We? He, kunoma. Mwingine akasema visa itatoka lini twende? Carol Kim akamuuliza kwenda wapi? Haya, mwingine akasema mi nataka kuziona live, I confirm. Mwingine akasema beautiful. Mwingine akasema alafu guys, nyinyi hutafuta tu haka kasichana maneno. Kakiwajibu vibaya mnaanza kulia huku. Carol Kim finya wao mamu. Hey, chunga nisifinywe mimi tafadhali. Mwingine akasema ni kama wewe wa kwanza ama wa mwisho kuolewa bibi wa pili. Carol Kim akasema aki. Mwingine akasema si we are sorry. Carol Kim akasema sema vizuri. Mwingine akasema please Carol Kim let us see the red thigh.
Aha, Carol Kim akamjibu, inakaa aje haki? We watu wanataka kuona. Mwingine akisema, Carol, let me tell you, niliamka juzi nikapata notification at Carol Kim followed you. Ah, nilifanya general cleaning kwa boma ya Mwarabu. Love you mama. Aha, Carol Kim akacheka. Ah, mwingine anasema hizi zote ulisoma wapi? Enyewe wewe ni mamba. Aha, mwingine anasema tu na, mwingine anasema hate is the great weapon. Carol Kim akamwambia correct. Mwingine akaweka tu hapo oh my god. Mwingine anasema woye sweetie, pole aki but sio mimi. Mwingine akasema tulisema tukipatana na hizo comment negative we scroll down kamam. Aya, mwingine anaambia Carol Kim, are you from Ethiopia? Mwingine anasema hiyo kiatu plug. Mwingine akasema it doesn't show. Alafu Carol Kim akamwambia you have one, tell us more. Mwingine anasema huyu mrembo anafaa kujiita Carol Karangu ama Carol Muraya. Aha, Carol Kim akasema maybe Karangu. Aya, mwingine akasema come back here we suffer together. Carol Kim akamwambia lol. Alafu kuna huyu anasema si we are sorry mama. Aya, Carol Kim akamjibu it's okay. Mwingine anasema baby girl, si umekapitia, mimi nilisema nifichwe ka bagi juu naweza kufa na stress. Aya, Carol Kim akamwambia asante. Aya, mwingine akasema hii hapa akasema hii hapa, amepost hapo picha ya Carol Kim. Aya, Carol Kim akasema unataka kuenda. Aya, mwingine akasema waliiona ikiwa red wapi? Aya, Carol Kim akamuuliza maybe. Mwingine akasema si pole basi on their behalf kaswiti. Carol Kim akasema ni sawa. Mwingine anasema achana Makiero, nadai hiyo kiatu. Aya, Carol Kim akamuuliza wacha nivae kidogo. Nakwambia hapa comments zilikuwa mingi. Comments zilikuwa mingi. Do you still listen to jealous people? Carol Kim akasema no. Mwingine akasema we the shoe have it always smart. Alafu mwingine anasema sorry girl. Mwingine anasema ama view once Carol Kim we. Mwingine anasema guy mpaka red thigh sorry. Mwingine anasema turning lemons to lemonade, good way of responding to haters. Mwingine anasema wasikutishe, empty debes make the highest noise. Mwingine anasema are you saying you got red meat? We nikaweka hapo. Mwingine anasema my fellow hyena don't mind them. Mwingine anasema this is the greatest weapon mama. Mwingine anasema I see you took my advice, the skin is thickening very very well. Kwa hivyo watu waliweza kuachilia comments mingi sana hapo kwenye hiyo post, na watu wakaweza kusema mambo yao, wengine wakamshukuru Carol Kim wakasema kwamba saizi sasa amekuwa hardcore, amekuwa sasa na thick skin, anakujibu venye unakuja, venye unakuja ndio anaweza kukurudisha. Na je, maoni yako ni yepi kuhusiana na post ambayo Carol Kim ameweza kupost? Kwa hivyo achilia maoni yako pale kwenye comment section ili pia tuweze kujua wewe umeweza kuchangia vipi na una yepi ya kuweza kusema. Alafu pia kama huja subscribe, make sure umesubscribe, una ring kengele to turn on notification ili ndiposa napoachilia kazi zingine sawia na hizi na hata zaidi kabisa, you be among the first people to get to know what is happening. Nafahamika kama Director Dusey. Shukran.